La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama tulivyokueleza ni kwamba ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Chief Justice Emeritus David Maraga na yuko nasi ndani ya studio, na vile vile pia amesema come 2027 yuko ndani ya debe kutoka kwa corridors za mahakama, hata si corridors, alikuwa na, he was there at the top ya mahakama. Saizi anasema anataka kuwa kwenye kiti cha top kabisa kwenye taifa la Kenya. Ataweza? Na haswa tutakuwa tunaangazia the solutions ambazo ziko kwa haya matatizo ambayo yanatukumba. Maanake nafikiri tusiangazie yale ambayo yametokea, tuwe watu wa kujadili watu tu, lakini tuangalie haswa the solutions ni gani. Amehudumu on private practice miaka 25, lakini katika idara ya mahakama for 18 and a half years. So tutakuwa tunapiga naye gumzo, and of course tunamjua kwamba he's a staunch SDA, ni mtu ambaye ameshikilia dini na vile vile pia he's held the rule of law na pia vile vile kulinda katiba ya taifa la Kenya. Soft spoken, wengi wamejiuliza kwamba sasa ikifika wakati ni kwenye majukwaa ya kisiasa itakuwa kinamna gani? Atakuwa anatueleza yote hayo, lakini tumkaribishe ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Karibu sana Justice Maraga ndani ya studio zetu.
Asante sana, karibu sana na nashukuru.
Karibu sana. Miaka 4 sasa umekuwa kwenye retire. Maisha yakoje pale nje ya retire?
Maisha ni ya kawaida ya wazee ambao wameretire. Unaamka asubuhi alafu unakuwa na shughuli kidogo kidogo.
Yeah.
Hata kuchunga wajukuu.
Oh, nachunga wajukuu saizi eh? Which is a good thing.
Yes, ingine
Uko na wangapi saizi by the way?
wawili.
Wawili. Ah, nice. Au kutaka wengi, unajua kuna wale wana Oh, baadaye watakuja eh.
Baadaye, baadaye.
Nice. So that's a good thing. Na kwanza kabisa tutaanza na scorecard yako ya wakati ambapo ulikuwa katika idara ya mahakama. Unaweza kusema haswa ni kipi na hichi na hichi ndio nilifanya wakati nilipokuwa mkuu katika idara ya mahakama ukiwa Chief Justice. Yapi ambayo uliweza kufanya?
Inalingana na nini unahitaji sababu unajua kama judge, tena judge mkuu,
Yes. Ehe.
kazi yangu ya kwanza kabisa ni kusikiza makesi na kuandika hukumu.
Yes. Okay.
Eh?
Ehe.
Watu wengi saa ingine hawakumbuki hivyo. Chief Justice kazi yake muhimu ni kusikiza makesi na kuandika hukumu.
Na kuandika hukumu. Okay.
Alafu hii ingine ni administration kama head of the judiciary. Yes.
Okay. So
Kwa hivyo sasa pengine sijui kama
na tutazungumzia kuhusiana haswa na mambo ya backlog, maanake nafikiri hii ndio imekuwa tatizo kubwa sana katika idara ya mahakama kwamba kesi zinakuwa nyingi na inachukua muda mwingi sana wa hizi kesi kusikizwa.
yes.
Tunaweza kusema kwamba wakati ambapo ulikuwa jaji mkuu haya yaliweza kuangaziwa, Bwana Maraga?
Hayo yaliangaziwa. Unajua kama jaji mkuu kila mwaka tulikuwa tunatoa report kwa wananchi.
Yes. Okay.
Tunaita State of the Judiciary Address kwa kila mwaka.
Okay.
Kwa hivyo tulikuwa natoa hiyo report na ripoti hiyo ilikuwa inaangazia yale makesi ambao yamekaa. Na wakati tulikuwa huko tulifanya juhudi nyingi, juhudi nyingi tukaleta, hata tulikuwa kama majaji wa High Court, nilikuwa nawazungusha kutoka hapa kwenda huko tu, pahali tunaona makesi iko mingi, wanapelekwa huko kama wiki moja wiki mbili na wanasikiza hiyo makesi.
Okay. Okay.
Sababu iko station zingine unaweza pata ati jaji hana makesi kama zile za zingine. Kwa hivyo pahali ilikuwa nyingi nilikuwa nawapeleka huko na wanafanya.
Oh.
Yes.
So tuliweza kupunguza kwa kiasi fulani hii backlog ya kesi.
Yes. I can't remember the percentage, lakini tulipunguza sana.
Okay. Yes. Okay.
Tulipunguza sana.
All right. So
Shida ya makesi kukua nyingi
yeah.
ni vile Kenya iko. Wakenya wana file makesi mingi kotini na kitu ambayo inatakikana ili Kusije kukawe na msongamano ya makesi mingi, ni kuwa na hakimu wa kutosha na majaji wa kutosha ndio wafanye hiyo makesi.
Aha. Okay. Yes.
Yes.
Okay. Na mka opt ya kwamba kulikuwa na alternative dispute resolution ya kwamba kama ni kesi ambayo mnaweza kuelewana pale nje, mnaweza kuelewana tu.
Hiyo tulifanya kwa bidii sana. Unajua makesi iko ingine tunafanya kwa ile tunaita arbitration. Arbitration mnaambiwa kwenda huko nje, chagua wakili, miko wakili wengi ambao wale ambao wengine wamestaafu wanaweza kufanya hiyo arbitration. Na siku nyingi zaidi hii ya jamii, ya jamii na zaidi ile ya urithi. Hiyo tulikuwa tunafanya na inaendelea kufanywa hata siku ya leo na mediation. Mediation, mtu ambaye anaitwa mediator anakuja huko akati kesi atoe hukumu. Hapana, anawaleta pamoja, wanazungumza, wanamwambia nyinyi ni ndugu moja. Mkitoka hapa kotini mtaenda kuishi mwiji moja. Kukiwa na shida nyinyi ndio kwanza kujuliana hali. Mambo hii ingine inataka kusuluhishwa. Na nyingi hiyo makesi inasuluhishwa kupitia kwa mediation. Na unajua makesi nyingi ya urithi ni sehemu ya gani kila mtoto wa marehemu anachukua.
Yes.
Na mediator wale ambao wako wengi hata amini wa pastor, mapastors wa makanisa wanaweka pamoja, wanasema look, wewe chukua hii, chukua hii na mkae pamoja.
Yeah. Ambao hiyo ni njia nzuri ya kuweza kuelewana. Nataka tutoke katika baadhi ya masuala ambayo ulifanya katika idara ya mahakama, lakini tuzungumzie pia mahali ambapo nahisi ya kwamba pia idara ya mahakama wakati ulipokuwa pale ilikuwa inahusika kwa kiasi kikubwa, ambao ni swala zima la donda sugu la ufisadi, corruption katika taifa la Kenya. Na mlikuwa mko na jukumu pia kama idara ya mahakama katika vita dhidi ya ufisadi. Rais aliunda jopo hivi majuzi tu ambao pia imepelekwa mahakamani, kukawa na vuta ni kuvute kuhusiana na jopo. Kwanza maoni yako kuhusiana na hatua ya Rais Dr. William Ruto ya kuunda ili jopo la kuweza kukabili ufisadi na pia mchango wa mahakama katika swala la kukabili ufisadi, na pia tutazungumza ya kwamba leo Wakenya wakikuchagua kuwa rais, utamaliza vipi hili swala la ufisadi, Bwana Maraga?
Asante sana, asante sana kwa nafasi hiyo.
Okay.
Ufisadi ndio jambo kubwa ambao linasumbua Wakenya. Ufisadi ndio imeangamiza nchi yetu. Ile pesa ambayo inachukuliwa na watu binafsi ni nyingi, na mumeona hiyo.
Yes.
Inaamini imekuja kwa media. Pesa inalipwa kwa shule ambayo haziko. Mumesikia scandals ya hata ile payment platforms kama e-Citizen.
Yes.
SHA hii ya mambo ya utibabu. Hiyo scandals zinakuja na iko nyingi ambao hazijawahi kuja. Ukisoma ripoti ya Auditor General utaona vile naenda. Kwa hivyo kitu ambao nitafanya na hiyo nataka Wakenya waniamini. Nitashughulika na hiyo kikamilifu.
Kivipi?
Hiyo unajua, Umesema ati rais amechagua
Yes. Alikuwa na jopo ambalo lili
jopo ya kufanya hivyo.
Okay.
Hiyo ni kinyume ya sheria.
All right.
The constitution iko inasema mambo kama hayo yafanywe na Anti-Corruption Commission.
Yes.
Anti-Corruption Commission imewekwa huko kwa kisheria. Kitu ambayo Anti-Corruption Commission inatakikana kupewa ni kupewa mamlaka yake. Iwachiliwe ifanye kazi yao. Wasije wakawe wanakuwa interfered with. Ifanye kazi yao. Lakini ukianza kuleta hizi chopo ingine, na wewe fikiria hivi. Ni hao watu ambao wanapewa ridhia.
Ilikuja namna gani? Si ni wao, ni watu ambao walipigwa marisasi?
Yes.
Eh?
Baada ya ghasia za uchaguzi na maandamano.
Ni maandamano.
Yes.
Hii juu ya majuzi ilikuwa maandamano ya watu ambao wanapinga yale ambayo mambo yalikuwa yanaendelea.
Yes, ya maandamano. Yes.
Wanapigwa risasi. Hii ni, I mean, the police fall under the executive, ofisi ya rais.
Yes.
Eh? Na ofisi ya rais mwenyewe ndiye anachagua jopo ya wafanyikazi wake, ndio walipe ridhaa hiyo. Fairness iko wapi? Mahakama yako. Mahakama yako. Kitu tu angefanya ni ku I mean, ku pata majina ya wale ambao waliathiriwa. Wapelekwe, I mean, waambiwe waende kotini wapewe ridhaa. Na kitu ya kwanza, huwezi kulipa ridhaa kabla hujafanya justice kwa watu. Watu wengine waliuawa, wengine wakaumizwa. Wale ambao waliwaumiza polisi, wale waliuawa na wakawaumiza, hakuna mtu ambaye amepelekwa kotini. Hiyo ni kusema I mean, mtu anaweza pigwa risasi, mtu yeye anapigwa risasi, alafu unalipwa. Iko bei ya maisha?
Hakuna bei ya maisha, definitely.
Hakuna bei ya maisha. Kwa hivyo kitu ambao ingefanyika kwanza ni I mean, kupeleka wale ambao walifanya hao maovu kotini. Wahukumiwe kulingana na sheria. Alafu baadaye sasa ndio inafuatwa ile compensation. Yes.
Okay, Justice Maraga, nahisi ya kwamba hujajibu swali langu ya kwamba tunasema we want to fight corruption.
Yes.
Na hii iko deep rooted, inaanza huku chini and then inaenda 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 ikipanda. Umekuwa kwa record ukizungumzia budgeted corruption. Hii budgeted corruption ni nini exactly, na how are we going to fight corruption in this country? Yes, Maraga.
Budgeted corruption ni kwamba budget inafanywa na pesa inaongezwa ya ufisadi. Tumeambiwa na iko hapo sababu pesa inafanywa ya corruption ambayo inatakikana kwenda kwa, tuseme, kwa elimu. Na hiyo pesa haifikii mashule. Kama ni wanafunzi ambao wanatakikana, mumeona capitation vile imeleta shida, haiwafikii. Unaona? Pesa imetengwa. Pesa imetengwa na hiyo pesa hairudi kwa treasury mwisho wa mwaka. Inatumika. Imetumika wapi na haijaenda pahali ambayo inatakikana? Hiyo ndio nasema. Tuseme kama mambo ya nini? Ya SHA.
Yeah, kulipa hospitali ambazo haziko.
Kulipa hospitali.
Yes.
Siku hizi watu wanalipa hiyo malipo ya SHA. Na kitu kingine Wakenya wanataka kukumbuka ni kwamba siku hizi unaambiwa ulipe one year ahead in advance. The full premium ya mwaka mmoja. Sio vile ilikuwa inalipwa per month. Na ona watu ambao wanapanga laini kwa hospitali na wapate kutibiwa. Hiyo pesa inaenda wapi? Hiyo pesa inaenda wapi? Tuliona juzi.
Kwa mifuko ya watu, definitely.
Tuliona juzi. Inalipwa kwa mahospitali ambayo hayako. Hiyo ndio tunaamini nikiingia huko kitu kama hiyo huwezi kufanyika.
Oh, so kile ambacho najaribu kuelewa ni kwamba utaziba hii mianya.
Tutaziba hiyo mianya.
Alright.
Na wale ambao wamelipwa hiyo pesa wamehusisha na hiyo ufisadi watafuatwa. Unajua sheria, ukifanya makosa ile tunaita criminal case, hakuna limitation period. Unaweza kufuatwa hata after 10 years.
Oh.
Yes.
Okay.
Yes, na upelekwe kotini. Ukipelekwa kotini kwanza ni kufungwa. Ukipatikana na hatia ni kufungwa, na ukishafungwa unaambiwa unarudisha hiyo.
Na for far too long tumekuwa ya kwamba tuko na kile ambacho tunasema hawa ni big fish na hawa ni small fish.
Yes.
Ikiwa Wakenya watakupatia hii nafasi, manake nafikiri hapo kidogo kuna utata kidogo ya kwamba Sugar Boy akijulikana ni big fish, Huyu ni big fish, hatuwezi kumfuata, lakini kwa sababu Zuli ni mwizi wa kuku, huyu ni mdogo mdogo, huyu tunaweza kumfuata. Itakuwa hivyo vivyo hivyo kwamba kina fulani ni big fish, Justice Maraga, so hawa ni ngumu kuwafuata.
Hilo ndio jambo ingine nitashughulikia kikamilifu. Unajua, kitu ambao kinatakikana kufanyika ni kwamba hakuna bwana mkubwa. Nimesema kwa mimi mara nyingi ya kwamba nikiingia huku mimi mwenyewe nitafuata sheria.
Alright.
Mnanielewa?
Yes.
Mimi mwenyewe nitafuata sheria. Kama rais anafuata sheria, ni nani wewe ambao unaweza sema huwezi kufuata sheria? Eh? Na ukifuata sheria hakuna, amini, nataka Wakenya wajue ya kwamba amini, kwa serikali yangu hakuna mtu asije akakwambia ati bwana mkubwa amesema. Yeah. Sababu nitaambia Wakenya ati hakuna bwana mkubwa. Kila mtu afuate sheria. Na kila mtu akifuata sheria, na unajua mambo yatakuwa laini. Yes, na tutahakikisha ya kwamba hiyo imetekelezwa. Wale ambao wanaenda kinyume ya sheria wataadhibiwa, watapelekwa kotini. Yeah, watapelekwa kotini.
Yeah. Kwa muda nafikiri tulianza wiki jana na bado tunaendelea wiki hii, Justice Maraga, kuhusiana na uongozi wa Rais Dr. William Ruto. Kila mtu anazungumzia, tumeangazia kwenye gazeti la The Standard for the past one week kuhusiana na Ruto at 3, miaka 3 ya Rais Dr. William Ruto. Hii ni ofisi ambayo unataka kuoccupy. Kwa maoni yako, miaka 3 ya Rais Dr. William Ruto, tunafanya vizuri, sio? Licha ya kwamba umekuwa on record tena kusema kwamba Kenya is a failed state.
Sijasema Kenya is failed state. Nimesema vile tunaendelea, Kenya inaweza kuwa failed state. Very very easily. Eh? Sababu kama haufuati sheria inakuwa failed state. Ile mlifanya ni is it poll ilifanywa, inasema kama 75% wanasema Kenya inaelekea pahali mbaya. Pahali mbaya. Na miaka ya Rais Ruto, sifikiri iko rais ambao watu wamechukia urais wake zaidi kama Ruto. Hiyo inakuambia mambo mingi sana. Inakuambia mambo, there's no president whom the Kenyans have been so displeased with than Ruto. Yes. It's because, I mean, things, vitu inaenda mbaya kila pahali. Inaenda mbaya kila pahali.
Na speaking of that, na nafikiri kile ambacho kinagusa Wakenya, tulianza na hilo na Sugar Boy hapa asubuhi, tulikuwa tunazungumzia the state of the economy, na akasema majority of his friends are broke. A majority of my friends are broke. Justice Maraga, marafiki zako washapata pesa, Sugar?
Hakuna kitu. Labda nimfanye rafiki na David Maraga, angalau nikuwe na mmoja ambaye ako na kitu.
David Maraga mstaafu.
Ah, pia hana kitu.
Kwanza anataka mumpatie kitu.
So hii economy tuta improve vipi?
Hii unajua ile tax ambayo imekuja. This building levy, nini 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 nini, hata hii ya SHA. Na I mean, tafadhali nieleweke vizuri. Wakenya wengi nimezungumza na wao hawana shida kulipa ile pesa ya SHA. Kama wangeona inafanya nini. Kama watu wao wanatibiwa, hawangekuwa na shaka nyingi sana. I mean, nimezungumza na vijana wengi wanasema hata kama mama yangu hayuko huko, hata wazazi wangu hawako huko reserve, lakini hii pesa iende isaidie my neighbors na watu wengi, kila mtu aende hospitali anapata dawa hapa, daktari yako, hawatakuwa na shaka nyingi. Kwa hivyo ile ambayo sasa ubaya ni kwamba between 40 and 45% of the salaries ya wale ambao wanafanya kazi inakwenda kwa deductions.
Lakini hawaoni kitu. Kwa hiyo kitu wanaona ni unawekwa kwa ile ile tunaita common WhatsApp, changia hii, changia hii, changia hii, na hiyo inaendelea kuathiri wa Kenya. So kitu ambao kiko, shida ambao iko ni kwamba Wakenya wanalipa tax nyingi nyingi, kama hii, I mean, housing levy. Housing levy. Unaona sasa unaambiwa ati hii itapewa hawa, hii na wale ambao wamelipa, wale ambao wamelipa. Wakati ilianza hiyo, ilianza kulipwa hiyo building levy ilianza kulipwa, iko watu wengi walikuwa wamechukua loan ya mortgage, wamechukua loan, wamejenga manyumba yao, wao wamechukua loan, wamenunua apartment. Sasa na Wanakatwa bado.
Wanakatwa bado.
Na jambo kubwa ni kwamba hatapata hiyo pesa, hatapata nyumba kulingana na hiyo malipo. Na hiyo malipo.
Na tayari nafikiri unaona kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard leo ya kwamba tunasema ni the housing bribe, 20% inaenda kwa police officers, 20% waliahidiwa on Friday walimu, 20% wengine itaenda kwa madaktari and all that. So inaonekana kwamba itakuwa na slim chances ya wale ambao unakatwa ndio, lakini kupata hiyo nyumba itakuwa ni changamoto.
Itakuwa changamoto kubwa.
Alright.
Vile nimekuambia, it will not be fair. Oh, you just benefit a few and the majority, eh?
So
We should have a system ambayo inahudumia kila mtu. Yes. Kama ni wale ambao wanalipa, you are put on the list, unajua utapata nyumba. Eh? Na hiyo haitakuwa na shida.
So ikiwa leo Wakenya watakuchagua come 2027, Wakenya watakuchagua uwe rais wa hii nchi, utaendeleza mradi wa affordable housing?
No, I will stop it immediately.
But people have bought houses already.
Wale ambao Wale ambao wamenunua wataendelea na mortgage yao.
Justice Maraga.
Hiyo pesa itarudi, eh? Itarudi itumike, I mean, njia ipatikane ya kurudishia wale ambao walilipa au ikuje ianze kutumika na shughuli za serikali.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo hata kwa wale, kwa mfano sisi tunakatwa saizi, ikiwa utaingia utaangalia mpango pesa yetu vile itarudi.
Vile itarudi. Yeah.
Au itafanya kazi nyingine ya kuendeleza miradi ya
Ifanye kazi nyingine ambayo mtaridhika nayo. Yes.
Justice Maraga, you are clean, at least we can say that. Hatuja kusikia na scandal mahali yoyote. Saizi ukiingia katika ulingo wa kisiasa, wenyewe wanasema it's a dirty game. Are you willing to put your hands dirty?
Kusema vipi?
Kusema manake saizi as we speak ni kwamba wao wameanza ni one term, kuna wale ni wa two term. Umesikia nafikiri ni this weekend ya kwamba lazima tuchague naibu ambaye ni msomi kidogo. Nafikiri ulisikia matamshi ya Rais Dr. William Ruto in reference to the current deputy president akisema kwamba huyu wa sasa ni msomi, akirifaa yule wa zamani kidogo hakuwa na elimu hiyo. Kuna maneno mengi yanarushwa katika ulingo wa kisiasa, na yeye akasema kwamba our community inasemekana kwamba ni prostitutes wa pesa. Nafikiri you heard that. So kuna maneno mengi yatakuwa yanarushwa. Are you ready for that kind of politics? Na naona kwamba yako vile ambavyo inaenda ni issue based politics, na Wakenya vile walivyo, na nafikiri una read the mood of the country. Wakienda huku ni one term, wakienda huku ni two term. Yako ni issue based politics. Unafikiri itatoboa kweli hiyo?
Itatoboa. Wacha nikwambie, ndugu, I mean, pahali tumefika, Wakenya wanataka suluhisho kwa shida ambao wako nazo. Kwa shida ambao wako nazo. Shida ambao nikwambia tuko nazo ni corruption. Pesa ya serikali inaibiwa. Shida ambao tuko nayo ni impunity. Watu hawafuati sheria. Wengine wanafikiria, na Wakenya nataka mjue ya kwamba kiongozi Sio yule ambao anasimama anatukana watu wengine.
Ndio hayo nilikuwa nazungumzia.
Matusi zaidi. Matusi sio uongozi. Sio uongozi. Muongozi ni kusimama useme, you can even whisper. You can even whisper useme wacha tufanye hii mambo, wachana na hii. Na ufanye. Unaweza simama huko I mean, utukana watu, waambie sema huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, matusi na matusi ya, I mean, ingine haina sio ya maana. Lakini ukienda huko usifanye hiyo. Sasa wewe ni kiongozi? Wakenya wanatakikana kujulikana, kujua ya kwamba kiongozi sio yule ambao anatukana wengine ndio anaonekana, I mean, kiongozi. Kiongozi ni yule anasema na anatenda. Hata kama anasema pole pole, anatenda. Na hivyo ndivyo nataka kusema. I mean, uongozi wangu hautakuwa wa matusi. Lakini nitakwambia huyu amefanya hivi. Hiyo sio kutusi. That's a fact. Unasema huyu amefanya hivi, amefanya hivi, we will deal with him hivi na hivi na vile. Tutafanya hivi, tutabadilisha, tufanye hivi na vile. Na Wakenya waongoje waone tutafanya namna gani. I mean, nimekuwa kama Chief Justice. Sikukuwa nasimama kwa parapara na piga kelele huko. Lakini nilifanya kazi.
Yeah, true.
Na kazi yangu ilionekana. Hiyo sio uongozi.
Ni uongozi.
Wakenya wanatakikana kujua ya kwamba uongozi ni mtu ambao anaangalia shida ya Wakenya iko wapi. Tunawezaje kuitatua, tutatua na tufanye njia namna gani? Tulete watu, I mean, wale ambao wako na ujuzi. Kama ni hospitali, peleka madaktari huku. Kama ni elimu, tuko na wasomi hapa, professors wengi ambao wanafanya kazi mzuri sana. Waachilie wafanye kazi yao. Ukiwaachilia, ukimweka hapo useme wewe fanya hii kazi, wewe ni mwalimu, fanya hii kazi, mi nataka matokeo. Kitu ambao mimi nitafanya ni kuweka watu kwa kila pahali ambao Wanastahili kuwekwa.
Wanastahili. Kama ni wa hospitali, kuwe na daktari.
Kuwe na daktari na iko mipangilio ya kufanya kazi hiyo. Alafu una demand results. Yeah, unasema tunataka, I mean, kama ni daktari anakuja saa 5 ofisini, ataambiwa aseme anatoka wapi. I mean, anafanya kazi yake namna gani? Ila ile tunaita kwa Kiingereza accountability. Watu wawe na waajibike. Wafanye kazi yao. Na Kenya itaendelea.
Na kwa kusema hivyo, Justice Maraga, nafikiri uliona kwamba for lack of a better word, ile ambao wanatumia saa hizi ni kwamba we have a broad based government ambao tulileta experts kwenye hii serikali, ambao walikuja kusaidia kuendeleza kina John Mbadi, kina Hassan Ali Joho, kina Opiyo Wandayi. So experts waliletwa. What's your take on that, Bwana Maraga?
Kenya iko, I mean, constitution inataka tuwe na serikali na upinzani. Upinzani uko na sehemu yake kuangalia yale mambo serikali inafanya, yale ambayo haifanyi vizuri, inasimama inasema hapana, hapana, hii haifanyiki vizuri. Kuleta opposition na serikali pamoja. I mean, hakuna mtu ambaye anashurutisha serikali iwajibike. That's not the way things are run. That's not the way the things are run. Nikiingia huko, kama ni upinzani, upinzani watapewa nafasi yao. Yale ambao wanaleta wanasema serikali haifanyi hapa mzuri, haifanyi hapa mzuri, na nauliza watu wangu tunashughulikia hiyo. Tukiona ni upuzi tunamwambia hii ni upuzi, unasema hii ni upuzi. Hii umesema yenyewe hii ni kweli. Tunatakikana kurekebisha hapa, turekebisha hapa. And I will not be ashamed to apologize and say hatujafanya vizuri hapa, wacha turekebishe. That is the way things are done. Mtu ambaye anakuja kama kuna Kiswahili.
Anakunong'oneza.
Yes. Anasema hujafanya vizuri hapa. Wewe jiulize kama yenyewe ni kweli. Kama ni kweli, rekebisha. Rekebisha na mambo inaendelea. Yeah.
Na ukirekebisha, hata ukisema pole hapa tumekosea, that's not weakness. No, in fact that's great leadership. Ndio ili unatekeleza na watu watakuheshimu.
Okay.
Yes.
Justice Maraga, kwa nini tukupigie kura?
Nipigie kura?
Yes.
Kwa sababu vile tumesema, tuko pahali mbaya sana. Nchi yetu iko pahali mbaya. Ufisadi umepita kiasi. Sheria inatupiliwa mbali na rais mwenyewe. Juzi koti ilisema ile procurement isifanywe kwa ile kwa kupitia mtandao peke yake. Ifanywe hivi wakati kesi inasikizwa. Rais anasimama anasema wachana na hiyo, hiyo ni upuzi. Hiyo unataka kuwa na nchi iko namna gani? Hukumu ya kotini ni sheria. Mpaka iondolewe ni sheria. Ikishafanywa unatakikana kufuata. Kama ufuati hivyo, sasa wewe ufuati sheria na unauliza watu wengine wafuate sheria. Hiyo ni nchi ya aina gani? Tutafuata sheria na tuhakikishe ya kwamba kila jambo lina kulingana na sheria. Unajua ile shida ambayo kubwa tuko nayo Kenya hii ni kwamba katiba yetu haijatekelezwa na wale ambao wako mamlakani hawataki kutekeleza. Unajua ni nini? Wakitekeleza itawaambia fuata njia hii, huwezi kwenda hapa kando. Na wao wanataka kwenda kando. Hiyo ndio shida tunayo, na hiyo ndio kitu moja ambao nitashughulikia zaidi.
Yeah. Nataka kuuliza hili swali, a very interesting one actually, kwa sababu hii serikali ambayo iko na ile ambayo ilikuwa pale ambayo iliserve kama Chief Justice ndo hiyo serikali ambayo ilinullify presidential elections that it was in 2017. Rais aliyeko sasa alikuwa ni deputy president, alikuwa makamu.
Makamu. Deputy.
Na tunavyojua ni kwamba kuna idara tatu za kufanya kazi serikalini, that is the executive, the legislature and the judiciary.
Yes.
Mlikuwa mnafanya kazi vipi na hiyo serikali ambayo ulikuwa pale kama Chief Justice, na naona kwamba already kulikuwa na kwamba ulikuwa na msimamo mkali, Justice Maraga.
I mean, sio msimamo mkali. Ni yule msimamo ambao katiba inahitaji. Katiba inahitaji ya kwamba kama uchaguzi umefika, ile opinion ya mpigaji kura ifuatwe. Kura ikipigwa, mtu ambaye anachagua ni mpigaji kura. The voters voice must be heard. Na kama haijatekelezwa vile inatakikana, katiba inasema hiyo uchaguzi haiwezi kusimama. Tukafanya hivyo. Tukasema hapana, hii uchaguzi haijafanywa kulingana na sheria. Nilipigiwa kelele, wanasema ya kwamba ati amini Rais Kenyatta alikuwa na kura mingi. Sasa hii ilikuwa namna gani? Nikawaambia ya kwamba hiyo kura nyingi unataka kufuata ile
Walikuwa wanasema Maraga don't interfere.
Yes, hii unataka kufuata ile process ijulikane hii kura nyingi imekuja namna gani. Imekuja imefika namna gani? Na they were not happy, but that was not my problem. Nilifuata vile sheria ilikuwa, na tulikuwa na majaji wengine, sio mimi peke yangu. Tulikuwa na majaji wengine, tulifuata vile sheria inasema. Na kama mtu hawezi kupendezwa na yule sheria vile inasema, shida ni yake, sio yangu.
Walikuthreaten wakati huo labda?
Hapana, hawako. Kitu ambao walifanya ni kuninyima pesa. Pesa ya judiciary, ya mahakama, ili kazi yangu itofike.
Ya mahakama,
Ndio ionekane ya kwamba huyu kiongozi ya judiciary hata hajui la kufanya. Unakumbuka wakati mmoja tulienda huko
Nakumbuka.
I mean hapa
Ilikuwa wapi? Safari Park, eh? Ama ilikuwa wapi?
No, hii why is the name going? Hapa pahali hesabu, I mean kura inahesabiwa.
Bomas.
Bomas of Kenya.
Yes, Bomas of Kenya.
Bomas of Kenya. Tukaenda huko.
Na kila mtu anasema sasa, I mean, judiciary ndio the weakest link. I told them off. I told them off. The judiciary was the strongest link. Eh? And, I mean, walikuwa wanataka kufanya kila wanawezalo ili tuonekane ya kwamba sisi ndio tumeshindwa kazi na wao ndio wameshindwa kazi. Kazi vile inatakikana kutekelezwa. Hii judiciary, executive na parliament zinatakiwa kufanya kazi pamoja. Hiyo sio kusema nafanya kazi pamoja. Kufanya kazi pamoja ni kwamba ielewekane kabisa ya kwamba Kila mtu afanye kazi yake, lakini kila mtu tunaangalia masilahi ya Wakenya.
But kila mtu afanye kazi yake.
Tukizungumzia mambo ya kura, kura imepigwa na IEBC na IEBC wako kwa executive, imekuja judiciary. Kama iko dosari, judiciary inasema hapana, hiyo ni kutekeleza matakwa ya wananchi. Vile kura imepigwa ipigwe kulingana na sheria na hiyo ndio kufanya kazi pamoja. Na kila kitu ambao hii kama ni parliament, kama ni judiciary, kama ni executive wanafanya ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wanahudumiwa.
Yeah. Hii courage yote unatoa wapi, Justice Maraga?
Courage. Unajua, wacha nikwambie. Kama hujafanya kitu vibaya, huwezi kuogopa. Unaogopa wakati unasema mtu pengine mtu atakuja hapa aseme wewe unatuambia umefanya hivi na hapa ndio unaenda namna hii. Lakini kama unafanya hata wewe, when you are doing the right thing, hakuna mtu ambaye anaweza kukutisha. Eh? Anakutisha na nini? Yeah.
Hakuna kitu ya kutisha.
Hakuna kitu. Na hiyo mimi Mungu aliondoa uoga kutoka kwangu. Yeah. Kwa wakati mimi nafanya kulingana na sheria, nafuata na nahudumia Wakenya, huwezi kunitisha. Huwezi kunitisha. Binadamu, hakuna binadamu anaweza kunitisha.
Tumezungumzia kuhusiana na swala la IEBC na swala hilo la IEBC, kwa sababu utakuwa kwa ballot, God willing, come 2027, uko confident na IEBC ya kwamba wata conduct free and fair elections?
Hawana njia ingine. They have no choice but to conduct a free and fair election. Kwa nini? Hii election itakuwa one of the most competitive in this country. Shauri ya mambo vile imeenda. Hii vile mambo I mean, mambo imeharibika kwa Kenya na Wakenya wanasema lazima tubadilishe hii serikali. IEBC ijue ya kwamba Kenya inawaangalia, inawaangalia. Kitu tu wanatakikana kufanya ni kufuata sheria.
Okay. Bas.
Kenya inasema, I mean, sheria ya uchaguzi inasema kila polling station iwe na watu wasiozidi 700. Unaona? Unaona? Kama wako na wanawekwa 700, how long does it take hao watu kupiga kura? Hardly an hour or two. Wamemaliza, wameenda. Ili tusije tukawe watu wanapanga laini kutoka saa 10 asubuhi, saa 10 mchana hawajapiga kura. That IEBC must be careful na ifanye hivyo, ihakikishe ya kwamba polling stations, hakuna polling station iko na watu zaidi ya 700 bila sheria inasema. Wakitoka huku yale majibu yule kura inahesabiwa huko na si wakati huu hata Gen Z wataenda huko wahakikishe ya kwamba kama ni Maraga amepata 100, 100 yake imewekwa huko, hakuna mtu mwingine amechukua. Na imekuwa ikiwa huko iko ile forms inajazwa ya kusema huyu amepata hii, huyu amepata hii, huyu amepata hii. Wakati huu hata hiyo forms inatakikana kuwekwa hata kwa ukuta. Watu watapiga picha isambazwe. Huwezi kuja useme ati nilikuwa hapa hapa Dagoretti, kule ikapigwa hivi, huyu alipata hivi na forms zinasema hivi. Kwa hivyo hiyo ni kusema ya kwamba IEBC Ikishughulikia kazi yake vile inatakikana, hakuna mtu atakuwa na
Na lalama zozote. Nataka tuingie deep into the politics za 2027 tunapomalizia malizia, Justice Maraga, na mojawapo ya swala hilo ni kwamba tukielekea mbele kutakuwa na politics of alignment, ya kwamba hawa wataungana na hawa, wale wataungana na wale. Are you ready kuungana na wale na wale na wale, muunde winning team?
Wacha niseme hivi. Kampeni yangu ni ile ya value based. Kampeni yangu ni kupata Wakenya ambao watakuja kufanyia wananchi kazi. Servant leaders wanakuja, tunasema ufisadi is enemy number one. Eh? Enemy number one ambayo tunakuja tupige kabisa tumalize. Kufuata sheria ni kitu ambao kila mtu anatakikana. Wale ambao watakuwa na mawazo kama hayo, niko karibu sana, tayari sana kufanya kazi na wao.
Alright.
Kama unakuja hapa kuwa bwana mkubwa, uje unataka kuwa bwana mkubwa, wananchi ambao ndio sheria inasema ndio mabwana wakubwa, na wewe unakuja kuambia bwana mkubwa, hiyo haita, I mean, itakuwa shida kuwaka Kufanya kazi pamoja.
Haita, okay. Wacha tu nikuwe tu direct, Justice Maraga. Rais akikuapproach leo mfanye kazi pamoja, you willing for 2027?
Ati rais Atakuwa amekuwa voted out.
Dr. William Ruto
How can I work with him?
Akisema mushirikiane basi for benefit ya 2027.
No, I can't. We can't. Because his values are completely different from mine.
Gachagua?
Nimekwambia tutaangalia kila mtu, tutakaa pamoja, tuseme wewe unataka kufanyia Wakenya nini? Kama I'm open.
But you are open to
Kama Amini akisema tufanye vile tunafanya, we will work together. Lakini kama mienendo yako na record yako haifuati vile inatakikana kufanywa, itakuwa shida kufanya pamoja na wao. Yes.
Unajua kwamba you are venturing into a very expensive process, Bwana Maraga. Uko na hii pesa ya kufanya hii kampeni yote?
Pesa hiyo niko.
Uko nayo?
Sio niko nayo, Wakenya wako nayo. Nitakuja hapa, bwana Sugar Boy Anichangie.
Sugar Boy. Akuchangie. Utatoa ngapi, Sugar Boy?
Usimuulize aseme, anaweza sema nataka kutoa 10,000. Yes. Kitu ambayo nataka kufanya, nataka tuelewane ni hii. Shida ambayo tuko nayo Kenya, ufisadi hii umeona, ni shauri ya pesa ya kwenda ku bribe wa Kenya ndio wakupigie kura. Unaona Wakenya, unaona hii program ati inaitwa nini? Hii rais anapeana mapesa kila pahali.
Hii empowerment program.
Empowerment program. How many Kenyans are there? There were about 50, 50, 50, about 52, 53 million. Ni wangapi wanapata hiyo pesa? Ni wangapi wanapata hiyo pesa? Na hiyo pesa inatoka wapi? Mnataka kujiuliza hivyo. Watu munaibiwa pesa yenu, munapewa, alafu munaonekana yule anawapa anaonekana kama mtu ambao amekuwa mtu wa roho safi sana, anawasaidia. Hiyo ndio tunataka kumaliza.
Okay. Hiyo mambo ya nini?
Ya hiyo pesa. Ile pesa mtanichangia yangu itakuwa ya ile tunaita logistics ya kutumia.
Maana lazima uzunguke.
Sitapeana hata ndururu ya ati handouts.
Bribe voter.
Handouts. Hakuna kitu kama hiyo. Hii ni ya kutumia matumishi, na ile ambayo itabaki, ile ambayo itabaki nitaipeana ishughulikie mradi au miradi ya serikali ambayo itafaidi Wakenya wote.
Alright. Na Justice Maraga, kuna the Matiang'i factor, na it happens ya kwamba mmetoka the same backyard. What is your take about that?
Hakuna shida.
Iko shida namna gani? Si Gachagua alitangaza jana ataenda, atapigania. Si Martha Karua amesema.
Ametangaza pia, yes.
Si wanatoka community moja? Na iko wengine ambao watakuja. Si Wakenya watachagua? Wakenya watachagua.
Uko tayari kufanya naye kazi?
Na nani?
Na Matiang'i.
Nimekwambia.
Bora tu align na your vision.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Na uko tayari labda wakati mmealign na vision ya mwingine ukuwe deputy wa mwingine?
No. No, I'm going for the big seat.
Lazima umesikia rumors hapa nje ya kwamba you are someone's project. Whose project are you, Bwana Maraga?
The Kenyan People's Project.
Si ya mtu mwingine.
Mtu gani? Eh? We angalia record yangu.
Yes.
Record yangu. Unajua ukisema ati we ni project, hiyo ni kusema unanunuliwa. Au hiyo ni ndio kweli? Hiyo ni kusema unanunuliwa.
Unapewa pesa haswa.
Unapewa pesa ati ufanye kitu kinyume ya sheria au I mean, hiyo yenyewe hiyo ni ufisadi.
Yes. Yeah.
Look at my record. Eh?
Yeah.
Look at my record. Kama ni kununuliwa ningenunuliwa mbeleni hapo. Siwezi kufanya kitu kama hiyo. Miaka yangu na ile vile nimefanya kazi and my faith, siwezi kufanya kitu kama hiyo. Siwezi kuwa project ya mtu yeyote. Wala ambao wanasema ni project, wanajaribu kunipaka matope. Lakini nashukuru Wakenya wanaona hiyo.
Wanajua.
Wakati inakuja, wanaandika wanasema wachana na upuzi.
Yeah.
But you wait muone.
Yeah.
Mtaona mtu ambao ni project ataonekana. Yes.
So tutakupatia period ya how long for us to see change if Kenyans elect you, Bwana Maraga?
Change, you know change. Iko mambo mingi ambao tunafanya.
Yes.
Hata kwa wakati huu tunatengeneza ile tunaita manifesto.
Manifesto, yes.
Iko mambo ingine hauwezi kutekeleza even for 2-3 years. Sababu inahitaji pesa nyingi.
Yes.
Lakini iko vitu itaonekana mara moja.
Okay.
Itaonekana mara moja.
Kwa mfano?
Hiyo ya ufisadi, pesa ambayo inachukuliwa badala ya kwenda shule inaenda mifuko ya watu, hiyo itamalizwa hapo hapo. Na ile tunasema pesa ya serikali ambayo inaenda to the wrong use.
Yes.
We will stop that. Na wastage. Iko wastage nyingi ambao inatumika. It will be capped almost immediately.
All right.
Na hiyo pesa unajua, ukisha ichukua kutoka kwa mifuko ya watu, itaingia kwa kazi ya serikali. Kama ni pesa ambayo ilikuwa inatakikana kwenda kwa hospitali na inaibiwa na uirudishe, dawa zitakuwa kwa mahospitali.
All right.
Yes.
Kuna zaidi ya Wakenya milioni 1 wanakusikiliza Justice Maraga asubuhi ya leo. Zungumza naye.
Wakenya wenzangu, asante sana kwa nafasi hii.
Karibu sana.
Wakenya wenzangu.
Yes.
Pahali tuko Kenya, tukiendelea hivi itaangamia. Kenya hii itaangamia. Na ndio sababu nimejitokesha niwafanyie kazi. Niamini, tafadhali niamini. Munajua record yangu. Sijawahi kuhusika na ufisadi. Na ufisadi ndio kitu ambao nimechukia zaidi. Sababu mimi nimeona madhara ambayo inafanya kwa Kenya ya nchi yetu. Niamini, nitawachungia pesa yenu na pesa yenu itaenda kwa kazi ile ambayo inatakikana. Kenya ni nchi tajiri. Wacha nikwambie.
Yes.
Kenya ni nchi tajiri. Unaona mamilioni ya pesa ambayo imepotea kwa expired drugs. Expired drugs, that's criminal. Unanunua dawa, badala ya hiyo dawa iende pahali inatakikana kutumika, mnaiweka hapo sababu ya ufisadi, na mwishowe inakuwa expired. Na ikikuwa expired, unasua hii dawa iko ni chemicals. Huwezi kuitupa kwa shamba. Lazima I mean, iwe destroyed kulingana na sheria, isije kaleta madhara. Umepoteza pesa kwa dawa ambayo ime expire na unatumia pesa ingine nyingi kui destroy. How can we work like that?
Yes.
Mambo kama hayo ndio nitamaliza. Ile pesa ambao Kenya iko nayo itumike kulingana na sheria na Wakenya tutafaidika sisi wote.
Maraga, we wish you all the best. Your record inajizungumzia yenyewe.
Yes.
You might be soft spoken but no nonsense.
I'm a no nonsense person.
Yes.
Vile nikwambia, mimi siwezi kusimama juu ya magari nianze kutukana watu.
Yes.
Eh?
Kazi itajiongelea yenyewe.
Kazi itajionyesha yenyewe.
All the best.
Na Wakenya wajue ya kwamba mdomo mkali sio uongozi.
Yes.
Uongozi ni kufanya na kutenda.
Okay.
Yes.
Chief Justice Emeritus David Maraga, Presidential hopeful 2027, anasema I'm going for it. Hakuna ati kuachia mtu. He is the Kenyans people project. Hakuna project ya mtu mwingine hapa. Asante Sugar Boy, umesikia? Oh, by the way, Sugar Boy kabla hujaingia alikuwa amesema kama unatafuta deputy, yeye ni Gen Z. Anaweza kuwa deputy.
Atakuja alafu tuzungumze.
Umekataa hii story?
Na tuko aligned kabisa vile ambavyo anataka ndio mimi pia adui wangu mkubwa ufisadi.
Asante, asante.
Thank you so much, Justice Maraga kwa kuweza kuwa nasi and all the best.
Yeah, asante.
Tutazidi kutafutana tuzungumzie zaidi.
Lakini kitu muhimu, Manifesto tunaendelea, itakuwa tayari hivi karibuni.
Manifesto ikiwa tayari. Okay. Okay.
Na naomba kura zenu na jamii zenu ni wafanyie kazi.
Okay.
Wakenya, nipe kura yenu niwafanyie kazi.
Aha, na slogan yako pia, nipe kazi nikufanyie kazi.
Asante.
Asante.
Yeah. Hii story tumemaliza.
Thank you very much.